Saizi.
Wewe mlevi, hizo pombe hizo, yaani unywe pombe na ili jua. Lazima uwe chizi. Ndugu yangu, nishakushauri pombe achana nazo. Unywe uvute bangi, unywe pombe na ili jua linavyowaka sana hivi, unywe pombe kweli. Ndio maana unakuwa chizi unapiga makelele.
Nimekutana na jini kweli. Jini, nimekutana na jini.
Hizo pombe za mchana hizo, jua lote ndugu yangu, achana na pombe hizo.
We, unaenda wapi? Eh?
Nenda chooni.
Chooni kuna vitu vya ajabu kule, msiende.
Vitu gani vya ajabu?
Kuna majini mle ndani, msiende. Sawa. Jamani, mbona mnafululiza kwenda chooni? Kuna matatizo huko. Eh?
Hayo matatizo umeyaweka wewe.
Bora muende hata choo cha jirani.
Hebu toka zako. Mimi nishakuchoka na ulevi wako. Muone kule asubuhi asubuhi.
Haya. We jamaa, mnaenda wapi? Mbona mko wengi sana leo?
Chooni, nenda chooni.
Kuna matatizo kule.
Bana, niache bana, mimi nijinyee wapi sasa?
Haya, sawa. Eh bwana, nilisema sikusema. Nilisema sikusema. Shakuta tayari. Kuba babake mwamba huyu hapa.
Jamani, hivi mna uhakika huyu ni mganga kweli au myeyusho?
Taalamu huyo Manina.
Hivi umetuletea mganga, umetuletea kituko? Mbona mimi sielewi?
Nisikilize wewe binti, mimi niko kazini kama baba yako akuaga enda kazini.
Tutajionea mengi safari
kabisa.
Ganga Pemba la Upembani wananijua. Uliza Timosela kwenye saila nilichomfanya.
Haya, fanya uganga wako uliokuleta.
Nimesema kwamba mimi hawezi kazi eh? Ngojeni niwaonyeshe kwamba mimi haweza kazi.
Haya, tuonyeshe.
Amtaka baba wako yule wa rangi nyeusi, asopenda kuwa mbele, anopenda kuwa kati, mwenye uzuri wa macho, kifua na wa kimwili, mwenye nyama laini ya nje hadi ya ndani. Kwanza nimekwisha kuwasikia.
Kazi ishamalizika.
Umemaliza?
Yaani mapema hichi kitu kidogo. Nini chanishinda hapa?
Mganga ya kweli?
Yaani mapema. Hasa kama uwezi amini, wewe mlevi wewe. Nenda angalie kule.
Nani?
Ha!
We, naijua hiyo.
Yaani hapa peupe peupe.
Siendi.
Mimi ndo Pemba la Upembani. Huyu mbishi. Nikuteue wewe kijana, nenda kaangalie. Nini? Nenda, hauna kitakachokukuta. Wewe nenda angalie huko. Ajua mganga yenye chedo wewe. Muda wote akula chedo, akodolea kwa mbali.
Mganga, wewe uko safi. Uko safi kabisa.
Wajionea?
Safi kabisa.
Yaani hapa hapa maliza mimi anaga mbili nayo hiyo.
Basi mganga, usiwe na maneno mengi. Hela yako hii hapa. Asante sana. Sawa? Tunashukuru ndugu yangu.
Vitu vidogo. Nishikie, usiogope, nishikie. Mimi abanwa na mkojo ataka nikakojoe. Nishikie, nishikie.
Leta mimi nimeenda. Mwache aweke chini bwana. Wewe utavishikaje?
Aya, ngoja ende chooni.
Toto kautaka. Toto kautaka. Ah! Siaende.
Yala! Aisee, nisaidie huku. Huyu jamaa anataka nitie dole la jicho.
Shasema.
Atoswa mimi.
Shasema.
Jamani, njoo nisaidie.
Jamani.
Nisaidieni jamani huku.
Kuna nini tena kimemkuta?
Jamani, njoo nisaidie mimi jamani.
Hebu nenda kaangalie, nenda.
Ah, mwenye silaha yangu niletee. Mwenye silaha yangu niletee.
Ashamkuta huko. Yashamkuta.
Mwenye silaha yangu niletee. Mwenye silaha yangu niletee. Ah, ndo vitu nilivyokuwa sivitaki hivi nilivichanganya kwa Timosela mimi.
Ese ndugu zangu, hiki choo chenu kina shida sana, lakini shida imesababishwa na mtu wa humu humu ndani miongoni mwenu hapo, anajua chanzo mwanzo mwisho wa hii tatizo. Inasikitisha sana. Hebu imagine wewe mama yako angekutoa mimba yako usingezaliwa, wewe ungekuwa wapi mpaka leo? Inabidi ili tatizo tulifanyia ufumbuzi haraka sana. Cha kufanya inabidi tu
Ehe, huu ndo chanzo cha matatizo yote humu ndani. Huu ndo chanzo. Timosela, leo umenikumbuka?